Ndani ya Jua Zaidi, karibu sana, ungana nasi kwa ajili ya kujua makala mbalimbali. Kwa siku ya leo tuna makala ambayo ni ya hatari kidogo hapa kwa sababu yanaingiliana na imani za watu, lakini tunaomba uwe karibu na sisi ili uweze kujua hiki ambacho tunakimaanisha humo ndani. Je, wafahamu kuwa shetani amejaribu kufanya mapinduzi mara mbili huku yakiwa yanashindwa, lakini anajaribu kufanya jaribio lingine la mapinduzi la tatu, nalo ikiaminika kwamba litakuja kushindwa. Lakini vile vile lipo jaribio moja kubwa alilolifanya la mapinduzi huko kwa ajili ya kumpindua Mungu, lakini yeye mara zote tatu ameshindwa. Ya nne hii ambayo tunasema akiwa nayo kama anaelekea kushindwa hivi, hebu kaa nasi uweze kuangalia kiundani. Na je, haikuudhi kwamba shetani amedanganya dunia nzima? Au wewe hujawahi kujiuliza kwamba shetani kudanganya dunia nacho ni kitu ambacho kinakuumiza wewe? Amefanya haya matukio yote ya kujaribu kupindua mara tatu, na mara ya nne hii ambayo tunaongezea inakuwa ya nne ndiyo anayojaribu kufanya mpaka sasa hivi. Na je, waweza kujiuliza atafanikiwa? Jibu litakuwa ni hapana. Lakini twende moja kwa moja katika tukio la kwanza. Jaribio la kwanza kabisa alilolifanya shetani kwa ajili ya kumpindua Mungu ni lile alilolifanya wakati akiwa bado ni malaika mbinguni. Hapa tukiwa tunamaanisha kwamba kipindi yupo mbinguni, yeye alitamani sana kukalia kiti ambacho Mungu alikuwa anakalia, lakini yeye kwa tamaa zake akajaribu kufanya chochote kile na akajaribu kukusanya jeshi kubwa kwa ajili ya kumsaidia kufanya mapinduzi haya. Malaika ambao walikuwa si waelewa nao wakamsikiliza, basi wakaungana wakatengeneza jeshi huko huko mbinguni, na jeshi hilo likajiandaa kwa ajili ya kwenda kupigana. Lakini walipojaribu kupigana, vitabu vya dini vinaonyesha kwamba walipigwa, wakapigwa, wakapigwa tena mpaka Ibilisi akadondoshwa na malaika zake wakadondoshwa, huku wakiwa wamepoteza hata na vyeo vile walivyokuwa navyo. Tukio la kwanza hilo lilikuwa ni tukio la kutaka kumpindua Mungu, shetani na mawazo yake. Lakini kitu kingine cha pili, unajua shetani kumpindua Mungu, yeye anawaza kwamba anaweza kufanikiwa. Sasa hili la pili lilikuwa katika bustani ya Eden, wakati shetani alipomuuliza Hawa, akamuuliza hivi, hivi ndivyo alivyosema Mungu. Kwanza hapa utambue kwamba shetani mwenyewe alikuwa hatambui ni kitu gani Mungu alichokuwa ameongea na Adam na mke wake. Lakini kwa sababu ya mbinu zake akajaribu kuangalia aanzie wapi, akamuuliza hivi ndivyo alivyosema Mungu. Lakini alichomuuliza amekisema Mungu, yeye shetani hakukitaja kwa sababu alikuwa hakijui. Lakini mwanamke huyu Hawa ikabidi tu ajimwage mwenyewe, akamwambia yes, hapa Mungu kila kitu alituambia tufanye isipokuwa tu mti wa katikati ya bustani tusiguse, tusile, kwa sababu tukila tutakufa. Shetani akasema aha, nimekupata. Akamwambia sasa sikiliza, ule mti sio kwamba usile, ule mti maana yake Mungu anataka usiwe kama yeye. Kula mti ule uone, na wewe utakuwa Mungu. Hayo ndiyo maneno ya Ibilisi ambaye alimwambia Hawa. Hawa naye akaweza kutafuta mti ule, akaenda akachuma, akala, akampelekea mume wake, akamkonvinsi mpaka akala. Ibilisi hapo akawa anajaribu kupindua mawazo ya Mungu, lakini ijapokuwa aliweza kushindwa kwa sababu Mungu naye alitengeneza utaratibu mwingine wa mwana wa Adamu. Lakini mpaka sasa hivi ukiangalia, ilikuwa mwanadamu ndiyo aongoze dunia, awe mtawala wa dunia, lakini ukweli ni kwamba mwanadamu mpaka sasa hivi hatawali dunia, badala yake shetani ndiye anatawala. Utasema bado hujaelewa. Hapa tukupe tukio la tatu. Tukio la tatu sasa ndilo bara. Kumbuka Nimrod. Ndani ya Jua Zaidi tulikupa makala ambayo inahusiana na Nimrod na Babeli. Mnara wa Babeli ulitengenezwa kwa ajili ya kuweza kufika mbinguni, Lakini ajenda zao kuu ilikuwa ni kwenda kumtafuta Mungu kwa ajili ya kupiga kisasi, lakini vile vile kwa ajili ya kumpindua na kumuua Mungu ambaye alikuwa amewaua watu, kitu ambacho wasingeweza kufanya. Nimrod naye akakusanya jeshi lake, wakatengeneza mnara. Mungu naye akasema haiwezekani. Mnara ule akauharibu kwa kuwatupia lugha ambazo wasingeweza kuelewana, na hiyo ikawa imefere. Utaniuliza sasa, jaribio la tatu analolifanya kupindua ni lipi? Kupindua ufalme wa Mungu. Jaribio la tatu ni hili hapa. Watu wengi wamekuwa wakisikia vitu ambavyo vinahusiana na UFO, aliens wanatoka huko juu, lakini wengi hawaelewi ni nini kinaendelea. Wengine wakiwa wanasema ni hearsayings, ni vitu ambavyo vinasikika tu kwa masikio, vitu vya imani havijawahi kuwepo, lakini ukweli ni kwamba vipo na vinatokea hapa duniani. Watu wengi wanauliza eti kwa nini vitokee Marekani tu, vitokee sehemu nyingine? Lakini hivi vitu vinatua pale ambapo kuna kazi ya kufanya. Wao wenyewe wanajua. Ukweli ni kwamba vipo, lakini shetani naye anajaribu kutengeneza jeshi la kwake ambalo litakuwa likimsaidia ku take over dunia. Jaribio la mwisho ni kwa ajili ya kupingana na Mungu, maana Mungu alisema dunia itafikia mwisho. Binadamu watakuwa wamefikia mwisho wa mawazo pale watakapokuwa wamefanya mazuri upande huu, mabaya upande huu. Lakini shetani naye anasema hapana, haiwezekani. Anajaribu kuambia binadamu kuwa hakuna kitu kinachoitwa Mungu, hakuna kitu kinachoitwa Yesu, hakuna kitu chochote ambacho ni powerful kuliko yeye. Na binadamu sasa hivi wanamwabudu, wamemgeuza ndiye Mungu. Moja, Freemasonry; mbili, Illuminati; tatu, wanaofanya madhambi tofauti tofauti. Ukiwa ndani ya Jua Zaidi, una subscribe hapo chini, nasi tutakujuza zaidi. Siku nyingine tutadravua kiundani UFOs na vitu vingine ambavyo ndilo jeshi lingine lipo kutoka kwenye sayari nyingine. Ni la nani? Ni la shetani au ni la Mungu? Tutakujuza zaidi.